Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na video yetu ya leo itakuwa ni collaboration ambapo utaweza kuona jinsi ya kuoka vileja vya mchele kutoka kwangu Shuna's Kitchen na jinsi ya kuoka melting moments kutoka kwa Aroma of Zanzibar pamoja na kuoka vileja vya mchele vyenye ladha ya nanasi kutoka kwa Farhat Yummy. Nitaweka link zote kwenye description box. Mahitaji yetu ya leo, nitatumia unga wa mchele vikombe 2. Nimetumia unga mlaini sana. Vile vile nitatumia sukari ya unga ama icing sugar kikombe kimoja. Hapa niko na unga wa ngano kikombe kimoja pamoja na custard powder kikombe kimoja. Vile vile nipo na chumvi kidogo sana, unaweza kuchota kwa ncha ya kisu ama kijiko, na nitatumia baking powder nusu kijiko kidogo. Hakikisha baking powder huweki nyingi. Na hii hapa ni siagi iliyoyayushwa kikombe kimoja na robo. Hakikisha unayayusha kwanza ndio unapima, na yai moja la kiasi. Hii hapa ni arki ya rose, unaweza kutumia arki yoyote ambayo utapenda. Vile vile nimeweka rangi ya njano, rangi ya chakula, lakini si lazima kama hutopenda. Kwenye bakuli la nafasi weka mahitaji ama ingredients kavu zote. Changanya vizuri na baadaye uendelee na ingredients nyingine. Kama utahitaji kuangalia jinsi ya kutengeneza unga wa mchele pamoja na icing sugar nyumbani, basi nitaweka link zake kwenye description box na utaweza kutengeneza mwenyewe na kutumia kutengeneza hivi vileja. Na changanya vizuri mchanganyiko wako ama unga wako, hakikisha hauna madonge. Kama utatokea kuwa na madonge, basi unaweza kuchunga, na madonge yatakayobaki unaweza kutumia mkono kuyavunja vunja. Kama unga wako utakuwa na madonge, basi inaweza kuleta shida kwenye kuchanganya. Baada ya hapo, anza kuweka siagi iliyoyayushwa na huku unachanganya mpaka donge lako lishikane vizuri kama hivi mnavyoona. Unaweza kuona linavurugika kirahisi, lakini utakapolifanya donge kama hivi linafanyika vizuri. Nitatumia kifaa hichi hapa kufanya vileja vyangu, lakini unaweza kutumia kifaa chochote ambacho utakuwa nacho. Kama utahitaji kununua vifaa kama hivi, basi nitaweka link kwenye description box ambayo itakupeleka moja kwa moja kununua kwa wale ambao wanaweza kutumia online. Na kama nilivyosema, unaweza kutumia kifaa chochote cha kutolea vileja. Na ukisha kukitoa ama ukisha kutengeneza shape zako, weka kwenye tray ama sufuria ya kuokea. Washa oven moto 160 dakika 10 ama 15 kabla, na uvichome vileja vyako kwa muda wa dakika 25 mpaka 30, inategemea na ukubwa wa vileja vyenyewe, lakini havitotakiwa viwe brown ama vibadilike rangi sana. Kama hivi mnavyoona vileja vyetu vimewiva vizuri, lakini havijapiga brown ama havijabadilika rangi sana, na nitawaonesha ndani viko vipi. Vileja viko crunchy na vimewiva vizuri na ni vitamu sana, na kama mtu hupendi ile ukitafuna unatafuna mchele, basi vileja hivi haviko hivyo kabisa. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umependa na mtajaribu. Please usisahau ku like kama umependa hii video, comment na kushare link ya hii video na marafiki zako. Subscribe kwenye channel yangu kwa video zaidi, na usisahau kuangalia video nyingine kutoka kwa Aroma of Zanzibar pamoja na Farhat Yummy.